Ameshafika. Utakuwa na sababu gani? Kama mtu wa mbali ndio anakuja kwa miguu na nafaulu. Sitaacha kuambia, maana Bwana alisema hakuna kuzila juu ya kitu ambacho nakwambia, lazima useme. Mwambie Mungu amshe roho yako iwe roho ya ibada na kumpenda Mungu. Mambo mawili nahitaji Yesu, roho ya ibada na kukupenda. Atakushindia, utakuwa unatamani kwa wanaangalia mzee Steven pamoja na katibu hapo, yaani waoga wanawaiana. Akija tu mmoja akamkosa mwenza, basi mzee Steven anafurahi, leo nimempiga katibu, na mimi namtetea katibu, labda ni kwa ajili ya kazi, amechelewa huko. Nyie mnaona ni jambo la kawaida. Mwambie Mungu akuamshe roho yako juu ya kile kinachokushinda, atakusaidia. Ukiwa mtakatifu sana, nilitolea mfano. Mimi nilikuwa msafi shule nzima, natolewa mfano na mtoto wangu Dorika, na yeye mpaka anapewa na cheti cha usafi, kushika, yani msafi mara mbili anachukua vyeti. Kwa hiyo nilikuwa natolewa shuleni mfano wa usafi, lakini siku moja nikawa nimekohoa, alafu nikatema yale mate, sikuona yameangukia wapi, kumbe rafiki yangu yameangukia hapa nyuma. Alafu kwa ajili ya watu wivu, wanafunzi wenzangu, kwamba kila siku natolewa mfano, nikaona kila mtu anapokuja anafanya mabinti. Nikasema leo nina mkosi gani? Sina hata Mungu wakati huo. Nikaanza kuangalia, mbona niko vizuri tu, kila mmoja akija hawataki kukuambia leo na wewe uaibike. Sasa ikawa kama vile nafanya kuja kushika rafiki yangu hapa, bonge la uchafu la kamasi zito, halafu watu wote wameniona. Sasa nina maana ya hivi, mama yangu mzazi Bwana aliponichukua mwaka ule mbinguni, aliniambia hivi, mama yako hataiona mbingu. Nikauliza kwa nini? Akaniambia hii ni kwa sababu mama yako zamani alikuwa ni mganga wa kienyeji, lakini sasa hivi sio mganga. Lakini watu wakija na tatizo fulani alikuwa anaagua, anawaambia sasa hivi mimi siwezi kufanya hiyo kazi, lakini ningelikuwa nafanya bado, dawa yake ni hivi na hivi. Watu wale wanaandika, wanaenda kufanya uganga kupitia maneno yake. Kwa hiyo huku mbinguni tunamuita bado ni mganga, maana bado anatoa maneno hayo, lakini kwa sababu ya sadaka ya zaka za sala hajawahi kuniibia sala, zaka zake zimesimama. Ndio maana nakutuma utakaporudi duniani umwambie mama yako awe mwaminifu katika hili, asifundishe dawa tena alizokuwa naagua. Hebu fikiria, ni mtu salama, hafanyi, lakini doa zungumza, nilikuwa nafanya hivi. Samueli, ingelikuwa leo nikuja mbinguni usingelifika. Nafuata hayo matatizo madogo nayo yaona. Nikasema kwa nini? Maana kama niko kwenye ibada, mke wangu ni mashahidi, tangu tulipooana sijawahi kuacha kwenye ibada kwa sababu zangu hata siku moja mbele za Mungu. Nilipoacha kwenye ibada, kuna msiba katika eneo au mimi mwenyewe naumwa sana, siwezi kwenda nje ya pale. Namshukuru Mungu, yani ingelikuwa ni mtihani na mimi ningepasi tu kwenye hali ya mahudhurio. Sikuwa mchungaji, labda ukasema kwa sababu wewe ni mchungaji lazima uje. Sikuwa mchungaji miaka 19, lakini kila siku niko kiti cha mbele ili nianze kuangalia nyuma nani hajaja. Ibada ikiisha naenda kuwafuatilia watu, hata kama wako 30 na wafuatilia wote, alafu kanisa linajaa. Kumbe sikujua najitabiria uchungaji. Kwa hiyo Bwana akaniambia, pamoja na hayo Samueli, una tatizo moja ambalo kwangu ni kubwa. Ninapokutuma uende saa hii, Samueli inuka, uende kwa fulani ukamwombee. Unamaliza dakika 15 unaondoka, unapishana na muda niliozungumza. Mimi nasema Samueli inuka, wewe baada ya dakika 15 ndio unainuka, una dhambi ya kutokutii. Nikawa nimewekwa kwenye kifungu cha dhambi ya kutokutii. Sasa kama singeliona mbingu kwa sababu ya dhambi ya kukubadilisha muda kidogo tu, dakika 15, Mungu ameshaudhika. Je, wewe ambaye kila siku nakwambia Namkosea Bwana kwa kuchelewa, namkosea Bwana kwa kuacha ibada kwa ajili ya kazi zako, kwa ajili ya mipango yako. Afadhali aliyeajiriwa yuko chini ya mamlaka, hata Mungu anajua hakuna hatia. Kwa hiyo ni sehemu za kumwomba Mungu akupe roho ya kupenda ibada na maombi, atakupa hivyo hivyo. Nitakuachia dakika chache baada ya kukuongoza hivi. Sema Bwana Yesu. Hiyo ni sauti ya kuzungumza na Yesu. Nyenyekea. Sema Bwana Yesu, asante kwa neno lako, naomba unisamehe kila sehemu ambayo nilikosea. Mungu wangu nisamehe. Mimi ni mwanadamu tu, niko chini ya uso wa dunia, nimezungukwa na mambo mengi. Baba nisaidie, nisamehe kabisa. Nimekutenda dhambi za kila namna, kwa kujua na kwa kutokujua. Baba nisamehe, nimekutenda dhambi kwa maneno, kwa matendo pia. Naomba unisamehe, nioshe kwa damu yako iliyomwagika msalabani. Bwana Yesu, lolote nitakalokuomba leo juu ya maisha yangu, juu ya roho nitakayohitaji, naomba ukanishushie, maana kuna maeneo nahitaji roho wako umwamshe ndani yangu, uamshe ndani yangu, roho yangu uamshe na kuweka vitu vya ziada vitakavyonisaidia, e Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, amen. Mwambie hivi, Bwana Yesu, naomba roho ya ibada, naomba roho ya kutoa ili nipate kubarikiwa, naomba roho ya kusamehe ili nipate kusamehewa, naomba roho ya bidii ya kutafuta uso wako kwa bidii, nikautafuta uso wako kwa bidii. Naomba roho itakayoniongoza kuyajua mapenzi yako na kusudi lako katika maisha yangu, maana nisipoyajua nitaishi pasipo kufanya yaliyo makusudi yako ambayo umeweka ndani yangu. E Bwana, roho wako akiamshwa ndani mwangu tayari atanielekeza namna ya kufanya kazi ulioniitia katika nyumba yako. Bwana Yesu, nakupenda. Endelea kuomba, mwambie Mungu sasa eneo ambalo unahitaji Roho wa Bwana akusaidie. Mwombe Mungu. Baba Mtakatifu, Mungu wa mbingu na nchi, naomba usikie maombi yetu. Sikia Baba maombi ya baba yule, mama yule, kijana, binti na mzee yule. Sikia maombi ya mtoto yule, e Bwana. Kila sehemu Bwana Yesu tembea, wasaidie watumishi wako, wasaidie e Bwana, zungumza nao, wakumbushe wapi Roho wako Mtakatifu ambaye anatakiwa awamshe apite kwao, katika jina la Yesu. Pita kwa baba yule, mama yule, kijana, binti na yule mzee, ukisikiliza haja ya mioyo yao. Kila mmoja tuna madhaifu yetu, tunahitaji roho ya kutuwezesha kuweza kushinda na kuvuka. Asante Baba Mtakatifu kwa sababu ya uaminifu wako. Wewe ni yule jana, leo na hata milele, hubadiliki Mungu wetu. Asante kwa sababu unaweza. Nami Bwana nahitaji roho yako ishuke ndani mwangu kuweza kuamsha roho yangu na uweke vitu vyako vya kuniwezesha katika utumishi huu, kwa kila ila zote za adui kuweza kuzishinda na hata kufikia hatima yangu. Baba, nahitaji roho yako Mtakatifu awe pamoja nami, awe pamoja na kanisa. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Sikia sasa maombi ya kila mmoja wetu, maana Bwana wewe una uwezo wa kusikiliza wote na ukawajibu wote. Una uwezo wa kuwasikiliza wote na kuwatendea wote. Una uwezo wa kugawa majibu yako kwa kila mmoja wetu. Angalia Bwana, unasema umesimama mlangoni ukibisha hodi, na mtu akifungua mlango wake wewe utaingia. Angalia milango iliyofunguliwa katika mioyo, maana maandalio ya mtu ni ndani ya moyo wake. Yule aliyeandaa moyo wake, e Bwana, weka roho anayohitaji ili ifanyike kwa msaada juu ya maisha yake. Maana Bwana uliniambia kwamba leo utashusha roho kuamsha ndani ya roho za watu. Kuna Roho Mtakatifu wa kwako ambaye anashuka katika roho zetu na kuleta uamsho katika mambo mengi ambayo Bwana tunayashindwa. Tunahitaji kuwezeshwa na wewe, tunahitaji kutembea na wewe, tunahitaji kufanya mapenzi yako e Bwana. Angalia ni watoto wako na watumishi wako Mungu, ninachoomba kila mmoja wao, siku moja tukakulaki, tukakuone mawinguni. Tazama Bwana, nimezungumza hesabu ya vijana wenzetu waliopoteza maisha kule Maswa, kwamba Bwana karibu vijana 120 Baba wamepoteza maisha. Sisi ni akina nani hata tukawepo watano tunaojuana, japo wengine ni watu ambao hatukujuana, Roho Mtakatifu, nasema asante kwa sababu kuokoka ni neema yako. Kwa neema yako Bwana umeniokoa. Nasema asante Bwana, leo umenifanya kuwa mtumishi wako. Nahitaji roho iamshwe ndani mwangu ili nipate kutembea katika mapenzi yako na kuyafanya yaliyo mapenzi yako. Hata watoto wako katika roho wanazozihitaji Bwana watendee. Tendee baba yule, tendee mama yule, tendee kijana yule, tendee binti yule, tendee mtoto yule, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Neema ya Bwana ipate kuwa juu ya kila mmoja wetu. Wewe ni Mungu unayetenda. Baba, nawaweka wanao mikononi mwako nikisema asante. Uliloniamuru Bwana nimetimiza, uliloniamuru kufundisha nimetimiza. Baba, msaidie kila mmoja wetu, kila mmoja wetu Bwana akasimame vizuri, kila mmoja wetu Bwana akajua utumishi uliomwitia, kila mmoja Bwana akasimame katika nafasi yake, kila mmoja akampende mwenzie, kila mmoja akamwone mwenzie ni wa thamani. Nakataa roho za majivuno, nakataa roho za kiburi kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya kiburi na majivuno nakataa kwa damu ya Yesu Kristo. Roho ya kuchoka nakataa kwa damu ya Yesu Kristo. Roho ya kukata tamaa ndani ya watu wako nakataa kwa damu ya Yesu Kristo. Shusha, amsha roho ya kuwawezesha kutembea mbele pasipo kunyamaza, kutembea mbele pasipo kutulia, kutembea mbele pasipo kukata tamaa kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ukaonekane hata wale hawajaja siku ya leo, watie nguvu Bwana, walio wagonjwa ukawaponye Bwana, walio dhaifu ukawaponye Bwana, wameshindwa kuja kanisani kwa ajili ya madhaifu, Baba wasaidie, Mungu wapiganie, Mungu waonekanie. Wewe ni Mungu utendaye, maana tunasema utukufu na heshima ni kwako katika jina la Yesu. Amen. Karibu kiongozi wa ibada.